Ndugu wangu mwenyewe. Mambo,
Safi.
uko poa kabisa.
Mm.
Kwani shoga yangu unafanya ishu gani? Samani lakini.
Mimi?
Mm.
Niambie basi. Labda unaweza uka ishu unazofanya na mimi ndo hizo hizo ishu zangu, tunasongeshana.
Mi hata sifanyi kazi yoyote, nipo tu.
Yaani hauna labda fani hivi, labda hata kusuka, labda hata kupika. Maana mimi hapa nina nini, kuna kijela changu nakisikilizia. Naweza nikafungua flame tukakusanya vitu vibakuli viwili, kijiko nini nini, tukaenda kufungua goli letu tunapika pika, maisha yanaenda. Hauna fani labda yote?
Mi mwenzangu sijui kupika, sijui kusuka, yani sijui fani yoyote, labda kucheza kigoma ndo najua. Kama yani una mtu huko labda anapigisha pigisha kigoma, anataka mwanamke kwenda kucheza naye, mimi hapa. Hiyo ndo ninayoiweza, lakini hiyo sijui kusuka, sijui kufanyaje, siwezi.
Sikia bwana, wewe wa kike. Tunaweza hata tukapika, yani hata mimi nikawa napika au unanisaidia saidia. Kuna issue naifuatilia, japokuwa sijajua itaitika lini. Kama itatiki na kuacha. Wewe unatafuta mwenzako, mnasaidizana, inakusogeza na wewe unapata hata kununua vinguo viwili vitatu, au unapenda baba mwenye nyumba vile anavyokuchamba kila siku. Kama mimi issue yangu bado haijatiki, tunaendelea kuwa wote, tunasogeza siku ndugu wangu. Au unaonaje?
Nitaangalia.
Sio utaangalia au una cha kufanya au unapenda maisha ya kukaa nyumbani unasubiri 4,000 za yule jirani pale anazokupa za usafi.
Hapo sasa mmekaa, upepo unafanya kazi yake, mnapulizwa na upepo hapo. Ukimwangalia umama kama mtu kwema, lakini
Kwema.
mnaendelea vizuri.
Sisi Mungu anasaidia tu jambo.
Naona leo sasa, leo mambo yamekuwa bulbul. Mnazungumza mipango vizuri. Safi safi. Wewe ulikuwa unamshauri kitu?
Baba mwenye nyumba, ngoja nikwambie. Nimemwambiaje ndugu wangu hapa? Kama una kipaji au una nini, una fani yoyote, ni kuchukue tukafungue goli letu tuwe tunapika pika, tunauza hata ubwabwa, ugali, nini, tunapata kusogeza siku mbele. Yeye tena ananiambia hajui kazi yoyote, anajua kucheza kigoma. Kwa hapa nilikuwa namshauri nini, asijikatie tamaa namna hiyo, tukafungue kijiofisi chetu tusogeze siku.
Mungu bwana. Wewe ukisikia Mungu amtupi mja wake ndio hiyo. Ndio hiyo. Haya sasa mtoto huyo kaja na mradi, kaja na mpango mkakati, wewe sasa mtu mzima kileja.
Ha.
Kakubali kakataa?
Ndio bado alikuwa hajanijibu, wewe ndio umefika hapa.
Wewe mjibu mwenzio.
Siendi. Siendi.
Wewe unapenda yule anavyokusema sema ovyo.
Usiniambie unapenda. Sikia nikwambie, mwenyewe nimekaa hapa kistaarabu, nina mawazo yangu, nimeamua nitulie peke yangu, lakini mnakuja mnanichokonoa, mnanipanda kichwani, si ndio?
Mawazo yatolewa wapi?
Kwa hiyo wewe umekuja, baba mwenye nyumba, sikia nikwambie, mimi nimewachoka. Kama vipi niambieni niame tu, nitaama, kwa sababu wewe umekuja kama kunikejeli.
Ama, ama. Ama.
Umeniambia kistaarabu, unamwambia baba mwenye nyumba ili iweje?
Ama.
Unamueleza mwenye nyumba ili iweje?
Ama.
Namshirikisha yule mtu mzima.
Unamshirikisha, unampa umbea.
Ah, wewe dada mwache ama. Haya ama. Kachukue vitu vyako utoke. Kwanza nakudai.
Mnanyanyasa sana naama.
Ama, ama.
Yaani wewe dada mnafiki sana, mbea sana wewe.
Wewe umerudi tena huku.
Kwa hiyo ina maana wewe ulikuwa unakuja kunikejeli, si ndio? Unanipima mizani, si ndio?
Upimwe na nani bwana wewe?
Samia ubaya wangu uko wapi hapo lakini?
Upimwe na nani na upimwe na nani?
Jamani.
Mtu asikwambie kitu ukweli. Wewe unapimwa na nani? Yaani mtu asikwambie ukweli. Jamani. Mtu kaja, kakupa wazo zuri, kaongea kitu cha maana, kaongea vizuri, anataka kusaidie wewe. Huyo mwenzo kasoma, unaweza kashangaa huko kashaomba kazi maofisi kibao, anasubiria sehemu aende akafanya ajira yake ya kudumu alipo mamilioni ya hela. Wewe hapo kapuku anakusaidia mfungue frame ufanye biashara, wewe tena unasema chieti unaenda.
Unaona? Unaona mwenye nyumba anavyonizalilisha. Kwa hiyo nataka hapa watu mtaani tena wapite wanione kwamba mimi sina maisha, si ndio?
Wewe unajizalilisha mwenyewe, wewe unajizalilisha mwenyewe. Ingekuwa ujizalilishi wewe, Usingekuwa unatembea na walevi. Wewe unajidhalilisha mwenyewe. Wewe kizigo mtu akutembea naye sasa. Wewe vipi bwana? Wewe fedhea unaitaka mwenyewe, kwa sababu ungekuwa na biashara vya kufanya. Wewe bwana Gile, huyu nilishawahi mimi kumwambia hivi, anunue kunde zile, atengeneze bagia. Hapa mtaani tunapenda kweli bagia. Na alishawahi kuuza huyu, akapata mpaka 30,000. Bagia hapa tunanunua 200, zile zile ndogo zile wanazouza 100, sisi tunanunua 200. Tumemwambia huyu atengeneze zile, lakini huwezi amini mpaka leo hakuna lolote alilolifanya.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata idea yangu anaweza akaitupa.
Sio anaweza akaitupa mpaka hapo kaitupa. Yaani mpaka hapo kaitupa. Yaani huyu anachokiweza yeye kubarauza barauza mwili wake huo ulokaa kama mjiti, basi ampe huyu, ampe huyu, ampe huyu, basi.
Niacheni na maisha yangu jamani, niacheni. Ndio maisha yangu ndio nilopangiwa na Mungu.
Wewe sisi tumetumwa kwako kama malaika. Sisi tumetumwa kwako kama malaika tukusaidie, mpumbavu wewe. Na mimi kuna siku nitavurugwa, nitakutibua wewe uondoke na kigodoro chako kile.
Nitimue, kwa hiyo umenichoka na wewe. Nitimue, haina shida. Unafikiri mimi nitakosa pa kukaa?
Wapi?
Nitimue.
Wapi upate? Wapi upate?
Sawa, nashukuru. Yaani wewe yote ndio uliyotaka hayo. Wewe umeyataka yote hayo. Yaani nimeamua sasa hivi kutulia, sitaki kugombana na watu, nikae kimya, sitaki kukwazana na mtu, lakini naona sasa mnaanza kunichokonoa, mnanirudisha upya upya.
Utulie nini wewe? Utulie nini? Ukwazale na nani bwana wewe, usiambiwe ukweli. We dada, pambana. Muona bwana, pambana uhakikishe huyu anapata maisha mengine, atoke hivyo alivyokuwa. Muona anavaa mapazia, baada avae nguo mapazia ndo anaenda yanapitishwa juzi huku, anasema vaa gauni, gauni pazia hilo. Tafuta kazi bwana.
Kwa hiyo sasa shoga yangu,
We nenda. Yaani we mnafiki sana, sijategemea.
ukifikiria basi utaniambia.
Sijapata kuona. Yaani bora nilivyokuwa naishi mwenyewe, mpangaji peke yangu wa kike, lakini sasa hivi kaongezeka mwingine, mambo yamekuwa yani tafrani.
Shida wewe, ngoja nikwambie, huyu mtoto ana maono. Huyu mtoto kama utamsikiliza vizuri utafanikiwa. Kwanza nilichopenda, kwanza yeye sio kusema muda wote anataka sawa sawa, sio kwamba muda wote yeye anataka hicho mnachotaka kukifanya. Yeye kasema anataka kutafuta goli, afungue biashara, msaidizane, alafu yeye mambo yake ya kitiki anaelekea kwenye biashara zake. Hapo unakuwa wewe ndio biashara yako mmiliki, wewe unatafuta wasichana wengine, unakuwa unawalipa. Shida iko wapi?
Sitaki. Kwa sababu hapo kwenyewe kashaanza kukwambia wewe hivi unavyofikiri kesho na kesho kutwa mimi nimeenda kwenye iko sijui kiframe chake. Mimi hatawaambia watu kwamba kanihifadhi.
Hata akiwaambia wewe una shida gani?
Ah, sitaki masimango, bora nitafute maisha yangu mwenyewe, bora nitafute hela kwa mikono yangu mwenyewe, lakini sio kutafutiwa.
Ai, maskini maskini masikini.
Hapana, sio kweli. Ah, sitaki.
Ah, masikini atabaki kuwa masikini.
Sawa.